Mimi nimefurahi sana, nimeona viongozi wangu wa kata kutoka kata mbalimbali hapa. Kiongozi ukimwangalia tu hivi unasema huyu ni kiongozi. Kuna viongozi ambao huwezi kutupana kwenye jambo lolote, lakini kuna viongozi wavivu kutokea kwenye matukio. CCM oye! Nimeona waheshimiwa mabalozi hapa, nimeona namna ambavyo umejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mwaka huu mambo yanakwenda. Kwa hiyo nimeona viongozi wa chama na jumuiya, endeleeni kujitoa kukijenga chama chetu. Ndugu zangu, leo hii tunaadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Miaka hii 48 ambayo Chama cha Mapinduzi CCM kinaadhimisha leo hii, ukiangalia ni umri wa mtu, tena mtu mzima. Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa nchi hii, ambaye sisi sote hapa yeye ni rais wetu, lakini pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ambaye naye kesho pale Dodoma naye atakuwepo kuadhimisha tukio hili kitaifa kesho. Kwa hiyo wote mnakaribishwa kwenda Dodoma kesho. CCM oye! Katika maadhimisho haya ya miaka 48 chama chetu cha Mapinduzi hususan jiji la Mbeya tumeendelea kufanya mambo mengi sana ndani ya jiji la Mbeya. Kwanza ni maendeleo ndani ya jiji letu la Mbeya. Ukiangalia baada ya kuingia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kupokea kijiti cha mtangulizi wake Dr. John Joseph Pombe Magufuli, naona Dr. Samia alivyochukua kijiti hiki na kuendeleza yale mambo makubwa na mazuri yaliyoendelea kufanyika mpaka leo. Kuna baadhi ya watu walijua kama ni nguvu ya soda hivi Mheshimiwa Rais anaingia, wengine wakabeza beza kidogo hivi, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewaonyesha kwamba yeye ni mwanamama wa shoka, yeye ni mwanamama mwenye uwezo mkubwa, mwanamama ambaye alikuwa makamu wa rais na sasa ni rais na ameendelea kuyafanya mambo makubwa ndani ya nchi yetu. Mmeona miradi mikubwa ya kimkakati ambayo walikuwa wanaifanya kipindi hicho, ameiendeleza. Bwawa la Mwalimu Nyerere limeshaisha, liko asilimia 98 sijui huko, na unaona sasa hizi habari za kukatika katika umeme kama kipindi kile, hizo stori tunaenda kuzisahau kabisa. Maana sisi binadamu huwa tunawahi kusahau. Ukikuwa na shida hivi changamoto, ukipata raha zile shida zote unazisahau. Ndio kawaida ya binadamu. Lato ya maji, tuna bwawa kubwa, tuna mradi mkubwa sana wa Mto Kiwira ule ambao kila siku tumekuwa tukiwaambia kuanzia mwakani changamoto ya maji ya kukatika na mgao unaenda kuisha ndani ya jiji la Mbeya. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Mnakumbuka ile treni ya umeme ambayo ilikuwa bado haijaanza kazi? Leo hii ukifika Dodoma unateleza kwenda Dar es Salaam, lakini ile ngoma inaenda mpaka wapi? Mpaka kanda ya Ziwa huko Mwanza, si na wapi, inakwenda kuisha na hatua zinaendelea, ujenzi unaendelea. Mama yuko kazini anapiga kazi kweli kweli. Leo hii mnaona vituo vya afya vinajengwa, na sasa nirudi ndani ya jiji la Mbeya. Hapa Mbeya mnajua tunaye Dr. Tulia Ackson, mama wa kazi anayechapa kazi usiku na mchana. Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha nyingi sana. Leo hii tuna vituo hapa zaidi ya 12 ndani ya jiji la Mbeya vipya ndani ya miaka mitatu. Zamani kulikuwa kuna kituo cha afya kimoja tu pale Mwanjelwa. Leo tuna vituo 12 ndani ya muda mchache sana. Tuna zahanati za kutosha. Tuna shule mpya zimejengwa. Nyingine iko karibu yenu hapo inaitwa Dr. Tulia Ackson. Uongo kweli? Mpya. Shule ya msingi mpya Iwambi imejengwa hapa ndani ya miaka hii mitatu minne saizi. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu zangu, mnaona barabara ya njia nne kuanzia kule Saranga mpaka airport inaendelea, wakandarasi wako kazini. Ikiisha, Iwambi ni kati ya kata ambayo iko mjini kabisa.
Mtanufaika moja kwa moja na hii barabara ya njia nne. Kwa jambo lolote lile la kimaendeleo, Iwambi hii barabara inawagusa. Kuna kata zingine ziko mbali huko, lakini nyie mmeanza kujenga pembezoni mwa barabara, mnaiona kabisa. Kwa hiyo nayo nasema hapa, je, ni mashuhuda. Hayo ni mambo makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kushusha fedha nyingi sana ndani ya jiji la Mbeya. Mbunge wetu Dr. Tulia Ackson anaziomba fedha hizo kupitia kwa Mheshimiwa Rais, na sisi wana Mbeya tunaendelea kunufaika na pesa hiyo kwa miradi inayoonekana moja kwa moja. Lakini ndugu zangu, mnakumbuka huko tulikotoka, jiji hili lilikuwa upinzani miaka 10. Tangu tumeingia Chama cha Mapinduzi ndio mnaona maendeleo yanakimbia. Pengine kusingeingia na upinzani hapa katikati, jiji la Mbeya lingekuwa mbali sana. Na mimi nina uhakika, kwa sababu ukiangalia majimbo mengine huko unaona namna ambavyo yamekimbia mchaka mchaka. Jiji la Mbeya tulikuwa tumechelewa sana. Leo hii ndugu zangu, mnaona kazi nzuri zilizofanywa na madiwani wetu wakiwa kazini. Kipindi hiki cha Dr. Tulia Ackson kuna madiwani waliomsaidia kazi, na hapa ndugu Afrika wao amemuona amechapa kazi hapa. Alikuwa ananiambia kuna shule mpya imejengwa, lakini sio hiyo tu. Nikimwambia njoo utaje miradi iliyofanyika kwenye kata hii, ni miradi mingi ya kutosha imefanyika ndani ya muda mchache sana. Sasa kama hauna kiunganishi, kiungo kizuri ambacho kitakuwa kinatoa pasi nzuri, hakuna maendeleo hapo. Unaweza mkawa na mbunge anatoa fedha, lakini diwani unakuta ni changamoto. Diwani haendi kuomba fedha, diwani hapeleki changamoto kwenye halmashauri. Hivi vitu ni channel. Ukiwa diwani unalala, ukiwa mwenyekiti wa mtaa, muona wenyeviti wa mtaa hapa. Ukiwanyanyua hao wenyeviti wa mtaa, wale waliotoka kipindi kile kama wamebahatika kuendelea hapa, na waona wengine pale ni wakongwe, wana zaidi ya vipindi viwili vitatu, na waona pale. Ukimwambia njoo hapa useme, atakwambia mambo yaliyofanyika kwenye mtaa wake. Ukiwa na mwenyekiti wa mtaa ambaye hawezi kumsumbua diwani katika jambo la kimaendeleo, hapo mtaa huo unakuwa una changamoto, kwa sababu hawezi kupata maendeleo, haendi kwa diwani. Diwani ndio anaomba fedha kule. Huwezi kutoka mwenyekiti hapa ukaenda kumwambia mbunge, au ukatoka mwenyekiti direct ukaenda kumwambia rais, haiwezekani. Ndio maana zimewekwa ngazi. Mwenyekiti ambaye anakuwa na chain ile kutoka hapo anaenda kwa mheshimiwa diwani, diwani anamuomba mbunge, mbunge anamuomba rais, mambo yanakimbia. Na mimi kama mwenyekiti wa chama wilaya hii ya Mbeya mjini, tutaendelea kushirikiana na viongozi ambao wanakuja kulia kwa ajili ya maendeleo ya watu wao ndani ya jiji letu la Mbeya. Tuendelee kushikamana, kushirikiana ili tukimbizane. Sasa amesema hapa ndugu zangu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ili tukio itakiwa tulianze saa 4 asubuhi hivi. Sasa hivi tungekuwa tumeshamaliza muda mrefu, na mimi sitaki kuwa na maneno mengi. Kuanzia mwezi wa 6 wa 7 mchaka mchaka utakuwa mkubwa. Hakuna kulala. Na hapa tulisema iwe jua iwe mvua mpaka kieleweke. Na hapa mnaona namna ambavyo mwaka huu utakuwa ni mwaka sio mgumu wala sio mrahisi, lakini ni mwaka ambao sisi Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri. Wenzangu walisema hapa kwamba mwenyekiti atakuja kuzungumza. Mnafahamu tulikuwa na mkutano mkuu Dodoma mwaka huu. Mkutano mkuu ule katibu amezungumza yale ya kiutendaji, lakini mkutano mkuu ule ulikuwa na kazi kubwa. Kazi mojawapo tulifanya maazimio. Maazimio ambayo mkutano mkuu ambao ni mkutano wa mwisho kabisa kumteua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee kwenye nchi yetu. Unajua lile jambo huwa linafanyikaga mwezi wa 6 wa 7 hivi, lakini watu kwa mapenzi ya mama, namna ambavyo walikuwa wanawiwa kwamba jambo hili mbona tusiliache, tukaamua kufanya maadhimio kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndio atakuwa mgombea pekee wa urais mwaka huu. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mkutano mkuu ukaamua Dr. Emmanuel Nchimbi awe mgombea mwenza kwa maana ya makamu wa rais. CCM oye! Mliokuwa mnaangalia runinga mlimsikia makamu wa rais aliyopo Dr. Philip Mpango Alivyosema kwamba mbele ya mkutano mkuu kwamba nataka kupumzika. Kwa hiyo mkutano mkuu ukaazimia na kumpitisha Dr. Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Lakini nakumbuka mkutano mkuu ule ule ulifanya kazi kubwa sana ya kumchagua ndugu Stephen Wasira, Wasatu Wasira kuwa nani? Makamu wa mwenyekiti. Na mnaona jinsi anavyoendelea kupiga ziara yake huko. Na Mbeya hapa tutampokea sio muda mrefu. CCM oye! Katika ziara zake zile na Mbeya lazima aje. Kazi kubwa sana ambayo imefanyika kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo muwe mna uhakika na muwe mnajua kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ataendelea kufanya kazi nzuri, na sisi wana Mbeya kwa jambo hilo tulifanya halmashauri kuu maalum ya kupongeza azimio la mkutano mkuu ndani ya jiji la Mbeya, kupongeza azimio la mkutano mkuu wa kuwapitisha hao viongozi ndani ya jiji letu la Mbeya, kumpa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kura nyingi sana za kishindo na za kutosha. Mheshimiwa Rais wewe utampa nini zaidi ya kumpa ya kumwambia asante kwa yale mema na mengi ambayo umetufanyia ndani ya kipindi hiki. Sasa sisi tunakuonyesha kwa vitendo kwa kukupa kura nyingi sana za kishindo. Ambao watafanya hivyo, nataka nione mikono namna hii kumpa kura nyingi Mheshimiwa Rais. CCM oye! Lakini pia tutachagua wabunge, na hapa Mbeya mjini tutakuwa na mbunge Dr. Tulia Ackson na wale wengine watakaojitokeza kugombea kwenye nafasi hiyo ya ubunge. CCM oye! Lakini na kwenye udiwani tutakuwa na madiwani hapa, mmemwona Humphrey Ngalawa na wale wengine ambao watajitokeza kwenye kata zetu kugombea nini? Udiwani. Ukitaka kujipima kuingia kwenye maji marefu na wewe unaingia pale. Lakini nina uhakika kwamba utaratibu wa chama ameueleza katibu hapa, ili uende kugombea lazima ujipime vizuri, ujitafakari vizuri, nendeni mkachukue fomu. Na hapa ni wasii vijana. Vijana wana utaratibu wa kuogopa kugombea nafasi. Niliwaambia hapa, mmemsikia mwenyekiti handsome kuliko wenye viti yote amesema hapa mwenyewe, si ni kijana yule? Tuliwahamasisha vijana. Vijana, msione nafasi hizi za wenyekiti wa mtaa nafasi za wazee, watu wazima. Nendeni mkachukue fomu, mtusaidie maendeleo kwenye maeneo yetu. Wazee kule watakuwa ni sehemu ya kuwashauri kwamba hapa twende hivi, twende hivi, lakini nenda kaongoze pale. Mwalimu Nyerere alianza uwezo wa kuongoza akiwa na miaka 20, akaonyesha dira yake ya kuongoza. Akiwa na miaka 30 anaanza kushika madaraka makubwa. CCM oye! Kwa hiyo tutajenga chama chetu kikiwa na mchanganyiko wa watu wote. Hatujasema watu wazima na wazee wasigombee, hapana. Lakini mnajenga kizazi cha kesho kwa kutumia watu gani? Kama vijana mtakuwa mnaogopa. CCM oye! Hata kwenye mabalozi wapo mabalozi vijana sana ambao wamechaguliwa, mabalozi vijana kabisa, wa umri wa kati, wazee, wote wamechanganyikana. Ndicho chama chetu kinataka hivyo, rika zote ziingie kwenye kada hizo za uongozi. CCM oye!